Kule Mbeya kulikuwa kuna tafrani kidogo kati ya Chadema na polisi, na sisi kwa staili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan anapenda sana mambo yawe yanamalizwa kwa kuzungumza badala ya kukimbizana kimbizana kila mahali. Kwa hiyo nilifanya jitihada ya kuwatafuta viongozi wa vyama vingine ili nizungumze nao, makatibu wakuu wenzangu, lakini nikaambiwa yule mmoja wa Chadema ni katika waliokamatwa. Sasa nikasema kwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani huko hapa, mambo ya sheria sio ya kutolea maelekezo kiongozi wa chama cha siasa, au sio? Lakini nitumie nafasi hii mwambie waziri wako kwamba tunaomba muone uwezekano wale viongozi wa vyama vya siasa waachiliwe ili mtupe nafasi ya kuzungumza nao. Waachiliwe tupate nafasi ya kuzungumza nao, kwa sababu tunajenga taifa moja, tunapenda kuwa na taifa tulivu. Kama kuna maeneo wamekosea wao au tumekosea sisi, tukae tuzungumze, tuijenge nchi yetu. Kwa hiyo ni ujumbe, mwambie waziri wako kwamba Chama cha Mapinduzi kinaamini kwamba kuzungumza ni jambo zuri zaidi. Kabla vyombo vya sheria mjafanya mambo ya sheria, basi mtupe nafasi kidogo sisi tu wanasiasa tuzungumze.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwanza napokea maelekezo mliotoa hivi punde na kwenda kuyafanyia kazi mara moja.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.